Chembela, shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Huko vizuri?
Mimi niko sawa. Kila siku nakwambia mimi niko sawa.
Yanga bingwa.
Si ndo naiona hii? Yanga bingwa. Na
Mzee Chembela bwana, kwenye safari ya kuvuka kimataifa kwa wawakilishi wetu, tulikuwa tumebakiza mechi moja ambayo imechezwa siku ya jana, Wekundu wa Msimbazi. Safari yao kwenda kimataifa kupeperusha bendera ya Tanzania, kwako umeitazama vipi?
mimi bwana nilimwambia huyu rafiki yako. Nilimwambia Simba ile ndo ile ile. Simba haijabadilika, Simba ndo ile ile. Umeona? Kwa hiyo safari yao ndo wamepita. Sisi tunashukuru timu tano zote za Tanzania zimepita. Umeona? Lakini jana ilikuwa ngungwa ngungwa.
Jana ilikuwa
Ngungwa ngungwa.
ngungwa ngungwa vipi tena?
Mbengele mbengele.
Una maana gani mzee Chembela?
Kama vile ndondo kapu.
Sio kweli mzee Chembela.
Nakwambia hivyo hivyo. Sasa wangekosa kufunikiwa lile goli, wangefanyaje? Walikuwa wapo, walikuwa wameondoka.
Ndio matokeo ya mpira yanavyokuwa mzee Chembela.
Ndio inavyotokea hivyo, lakini Simba bado. Simba bado sana.
Simba bado?
Sana.
Kwa nini unasema bado?
Hawajakaa sawa bado sana.
Kwa nini unasema hawajakaa bado huku wamepita, wamevuka kwenda katika second round?
Kupita ni jambo la kawaida. Kupita ni jambo la kawaida. Mimi si nimekwambia nashukuru timu zetu zote.
Wewe unashukuru.
Timu zetu zote zimepita tano zote. Si nimekwambia tano zote zishapita. Basi tusubiri. KMKM wanakutana na jamaa wale. Umeona? KMKM wanakutana na ndugu zao Azam. Umeona? Sisi tunakutana na jamaa wale kutoka Malawi. Simba anakutana na mtu mwenye jina kama la kwake, Simba nini sijui anajiita wale. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, tuangalie kitu gani kitatokea.
Lakini mzee Chembela, unaona kwa hizi timu zetu safari ya kwenda makundi na hatua nyingine, unaona zinaweza zikafikia malengo yao?
Mimi nasema Simba wajiangalie.
Mimi namlinda huyu babu.
Nini Simba asiwe Singida asiwe Azam?
Simba wajiangalie. Unajua, sikiza nikwambie, mara zote kijiji kikiwa hakina kiongozi kinakuwa sio kijiji, kinakuwa kijiji cha wauni tu, maana hakuna hata kiongozi mmoja. Na pale Simba hakuna viongozi wenye busara ya kusema kwamba wao wanaupenda mpira, wale wanapenda hela. Hakuna anasema anapenda mpira pale. Pale hakuna mtu mmoja kwa watu, yani watu wakae sema kwamba bwana wewe nenda kafunge ndimu kiunoni ukae sehemu usifungue hiyo ndimu mpaka mpira uishe. Hakuna pale.
Pale hawapo watu wa hivyo.
Hawapo. Hawapo.
Chembela, unatupa maneno magumu.
Aga Mungu hawapo pale. Hawapo pale. Umeona mpira bwana uwe na watu. Ukishakuwa na watu uwe na viungo. Ni sawa sana kuchukua samaki mkubwa lakini umempeleka nyumbani ndimu na pilipili tu, anapikwa supu, sio mchuzi tena au sio masalo, inakuwa supu. Sasa ndo pale Simba walivyo. Wana wachezaji lakini wale waungaji wale wachezaji hawapo.
Wale wa
Wanaowaunga wale wachezaji hawapo.
kiunganishi cha wachezaji.
Hawapo.
Tafsiri gani?
Niko na tafsiri kwamba si nimekwambia hapa sasa hivi unaweza ukanunua samaki, bonge la samaki babu, ukaenda nalo nyumbani, ukinunua pilipili na ndimu, ina maana hiyo sio mchuzi, huo supu. Uko
Ndio na maana kwa upande wenu nyie wa watu wapo.
mmoja hapo, si unaniona mimi hapa?
Mtaalamu kabisa.
Wewe vipi bwana, timu inakuwa na wazee, wazee wa pembeni na wazee wa ndani. Wazee wa pembeni wakikosea, wanaambia bwana, hapo umekosea, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, au ngoje na sisi tusaidie huko. Umeona? Lakini sasa kama hamna timu haina wazee pale Simba hakuna timu yenye wazee pale.
Wazee wapo.
Mimi nasemaje? Pale kuna mtu mmoja yule Jeruti. Habari za ndani hizo nakwambia. Alitoa shilingi ngapi unajua? Alitoa shilingi milioni 800 ili waongezee, sio klabu iongezee ili wapate kumsajili Faisal aje kuwasaidia. Wameshindwa. Kawaita tena viongozi, nyinyi njoni tukae hapa tuzungumze, tunaifungaje Yanga? Kuna kiongozi aliyozungumza pale, matokeo yake wamekuja uwanjani wamefanyaje? Wamefungwa mara 6. Sasa wale habari zao sisi tunazo, za kwetu sisi wale hawana. Nakwambia hivyo hivyo.
Hapo ndio umekuwa mfupa mgumu.
Ndio nakwambia hivyo hivyo. Unajua mtu akikujua wewe kiundani afu wewe humjui, unajua anakusumbua. Anakusumbua sana. Maana ukifanya kitu anakuambia wewe jana ni ulikuwa sehemu fulani unafanya kitu fulani bwana. Wewe unashangaa. Huyu aliniona, alikuwepo maeneo yale au ilikuwaje? Upate jibu.
Mzee Chembela, ukitazama kwenye mechi ya jana ya wekundu wa Msimbazi, Jean Charles Ahoua anaonekana akilaumiwa zaidi
Na mzigo ndo kaubeba yeye.
baada ya kukosa yale mabao, lakini ndio yule ambaye alikuwa anapigiwa kelele na wekundu wa Msimbazi kwenye mechi ya Fountain Gate na kuitwa MVP MVP, akilinganishwa sawa na Pacome Zouzoua ambaye kwa upande wa Young Africans nao wanamuita MVP. Ukiwaangalia hawa wachezaji wawili ni mbingu na ardhi.
Ni sawa sawa kumwambia panya na paka nani mwenye nguvu. Sasa wewe unamjua panya ni mdogo kabisa, atakuwa na nguvu kwa paka?
Kwa mdogo ni Pacome Zouzoua.
Yaani mbele ya Pacome na huyo nani huyo? Nani umemwita nani? Ahoua. Yule ni panya tu anakamatwa time yote na paka. Umeona? Hamuingii hata kwa nini hamuingii? Hata kwa nini hamuingii? Kuna mchezaji mmoja yuko PSG, nani yule? Dembele anaitwa. Dembele aliweka alinunua ile ya Azam ile ili kumwangalia Pacome. Umeona? Alilipia kifurushi
Yaani Dembele alilipia kifurushi.
kumwangalia Pacome. Aliposti mwenyewe, sikaposti mwenyewe.
Chembela.
Kwani mimi nasema au yeye mwenyewe Dembele kaposti? Sasa analipia Azam kutaka kumuona fulani na fulani.
Amuone Pacome. Sio Ahoua.
Na yule nani Pacome na yule nani yule huyu nani huyu yule mtoto Doumbia. Doumbia. Anasema anataka kuangalia. Sasa wewe mchezaji mkubwa kama yule anataka kuangalia watu hapo, ukamfananisha na yule mwendawazimu. Si umeona kapaka bleach ili afanane na Pacome, hawezi kupata. Wale wote waliopaka bleach wale wanafikiria kwamba Pacome anacheza mpira kwa sababu ya bleach. Pacome anacheza mpira huko mguuni mwake kwenye damu. Mimi nawaambia hivyo. Watapaka mpaka usoni lakini hawezi kufikia stage ya Pacome.
Watapaka paka.
Mpaka usoni lakini hawezi kufikia stage ya Pacome.
Bado ni mbingu na
Bado sana ni mbali sana, mbingu na ardhi. Unaiona kama iko karibu pale lakini iko mbali kishenzi ile.
wenyewe wanasema mzigo wa lawama kutupiwa Ahoua sio sahihi. Hata wenyewe kwenye mechi yenu ya kwanza dhidi ya Wiliete kule alikosa magoli mengi Dube.
Nasema hivi, Dube si tushamzoea wao. Dube si tushamzoea, nafasi 10 anaweza kapata moja. Nafasi 8 anaweza kapata moja. Si tushamzoea. Wao wanaomweka yule kama mfalme kwa sababu yule ndo mfalme wao. Lakini jana kawatia kwenye chaka. Umeona kwenye tope mwisho humu. Goli liko wazi kisha yani golikipa kishapotea, goli liko wazi, anapiga hilo linakwenda kule. Sasa wewe ufananisha na Pacome. Wewe mwenyewe sema, wewe mwandishi wa habari na wewe bwana mdogo, wewe mwandishi wa habari mwingine. Hivyo nafasi kama ile Pacome anakuacha ile. Wallahi hakuachi. Hata Mzize hakuachi ile. Ushakubali golikipa. Anakuachaje? Ha? Anakuachaje pale?
Lakini watu wa mpira wanasema ni matukio ya kawaida sana kwenye mpira.
Matukio ya kawaida sawa sawa, lakini matukio ya kawaida huwa unavishwa nayo. Sasa goli kama lile Salah akose, watu si wanamvisha ile lawama. Eh? Jinsi alivyo Mohamed Salah akose goli kama lile, unafanyaje? Na wao yule wamempa cheo anafanana na Pacome. Pacome anaweza kufanana na mtu mjinga mjinga kama yule?
Ni sahihi akibebeshwa mzigo wa lawama.
Eh, sahihi. Sahihi. Kwa sababu yeye ni namba 10. Kazi yake kutoa nini? Nafasi kwa watu. Yeye akiipata ile kwa sawa sawa piga. Lakini sometimes sehemu nyingine hata yeye kupiga hawezi, lakini analazimisha na force. Lazima apige yeye aonekane. Sasa ile aonekane haipendezi. Umesikia babu? Hata wewe hivi. Si mbona pale watu walikuwa wanagombea pale yeye na kila mtu kaja na media, huyu kaja na nini? Nyinyi mkasema waache kwanza, nyinyi mmetoka pale mmekuja huku. Ndio inapotakiwa. Sio unang'ang'ania tu.
Mzee Chembela, kauli ambao wanasema wekundu wa Msimbazi kwamba wenyewe walikuwa na katazo la kutoingiza mashabiki, lakini nyie hamna katazo la kuingiza mashabiki na uwanja ni mtupu, mmejivunja wenyewe.
Rudia tena kwanza.
Wao walikuwa na katazo la kutokuingiza mashabiki, wakaenda zao Coco Beach kwa ajili ya kuangalia kwenye big screen, lakini Young Africans hamna katazo la mashabiki na bado uwanja hujai.
Sasa hiyo haina sababu yoyote ya kuongea wao. Umeona? Shabiki ni mtu wa 12. Umeona hiyo? Kwa hiyo kaja sawa, hakuja 11 wapo uwanjani. Umeona hiyo? 11 wapo uwanjani. Shabiki ni reserve. Sasa wewe unataka kuniambia kwamba mashabiki bora Simba wamevunja vunja uwanja ule wote?
Ndio
Umeona mpaka wamefungiwa kutokuingiza wachezaji, bado unawaita mashabiki bora? Wewe kichwa kinafanya kazi kweli?
wewe unaona sio mashabiki bora.
Hawana ubora. Hawana ubora. Shabiki bora alotulia, anaingia mpirani, hafanyi fujo, hafanyi chochote.
Unakwenda unaharibu haribu uwanjani alafu unakuja kuambia wewe shabiki bora. Inawezekana?
Hiyo kwako ikubariki.
Mimi sikubali. Sikubali. Alafu pia na kuna jambo langu moja nataka niwaambie chama cha mpira, hawa marefali wajifunze kwa marefali wenzao wanakuja kuchezesha mipira ya nje. Basi hilo ndio nazungumza la kwangu la mwisho. Marefali wajifunze wanapokuja kuangalia mechi za marefali wanaotoka nje, klabu bingwa wanachezeshaje, wajifunze na wao.
Wajifunze kutoka huko. Shukrani sana mzee Chembela.
Haya bwana.